Naam, mtazamaji, kuna taharuki katika muungano unaotawala Kenya sasa hivi, muungano wa Kenya Kwanza, kufuatia uamuzi wa Rais William Ruto kumteua katibu wa baraza la mawaziri aliyehudumu katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, utawala wa Jubilee hivi majuzi. Katika mahojiano na gazeti la The Sunday Nation, chama cha kidemokrasia cha kiongozi wa Kenya Jacob Haji kilisema kuwa uamuzi wa Rais William Ruto kumteua aliyekuwa waziri wa wizara ya uchukuzi Michael Kamau ulikuwa wa kusikitisha sana. Kamau aliteuliwa kuhudumu kama mwenyekiti wa NHIF kwa kipindi cha miaka 3. Kulingana na Haji, mhandisi Kamau hakuhusika katika kampeni zilizopelekea ushindi wa Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Alishangaa ni kwa nini sasa William Ruto anamteua, kwani wanasiasa wengine waliomfanyia kampeni wakati wa kampeni bado wako baridi na hawajaweza kupewa kazi. Nikirejelea maneno yake nikinukuu, Bwana Michael Kamau hakuwa popote, hatukuwahi kumwona wakati wa kampeni, lakini amepata kazi. Sisi tuliofanya kazi kwa bidii bado tuko baridi. Chama cha Kidemokrasia na vyama tanzu vingine vya Kenya Kwanza havizingatiwi. Kumradhi, mkuu wa DP aliweza kupinga. Kama unavyotazama chapisho hilo au jarida hilo la gazeti la The Sunday Nation katika skrini yako, hiyo ndiyo taarifa inayoweza kusambaa sasa hivi. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.